Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic, kukaribishi katika kipindi cha Kum Faandhir. Lakini leo kuna klipu ambayo kwamba tumeipata, ndugu yetu hapa ameomba tuisambaze katika mitandao ya kijamii kwa sababu ndiyo njia rahisi ya kukumbushana majambo ambayo kwamba yanaendelea ulimwenguni hivi sasa.
Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, kuna jambo naomba niwafikishie kwa uchache tu, kwa sababu hili jambo limekuwa sasa, limekuwa ni halina haja ya kunyamaza. Si mimi nipo Ubungo, kuna jambo limetufikia hapa Ubungo. Kuna ndugu yetu mmoja Muislamu mwenzetu anafundisha fundisha, walikuja watu wawili wakamwambia, bwana, sisi tunataka uende Mkuranga ukatutolee, yani kuna mkutano wetu sisi tunakuhitaji wewe pale, tutakulipa pesa kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kwenda kutoa darasa jinsi ya ukatili wa kijinsia. Sawa, mnanilipa shilingi ngapi? Wakaongea 400,000, tutakupa 200,000 uziache nyumbani, 200,000 utapewa, utamaliziwa huko huko. Haya, huku na huku, wakati wanaendelea mahojiano, wale jamaa wakamwambia yule ustazi, bwana, sasa tunataka utugie TIN number, yani uwe na account namba yako ili tukuingizie pesa yako. Yule ustazi akasema mimi sina account. Kama una account basi tutakupa 100,000. Hamwezi kunipa 100,000, si unajua tena njaa zetu sisi. Ushatajua pesa 400,000, uje uambiwe tena kuna 100,000, hawezi kukubali. Inabidi uhangaike kutafuta nini? Opportunity ya, yani tuseme uhangaike kutafuta nafasi ya kufanya upate ile pesa yako kama ilivyo. Huku na huku ustazi akasema basi ngoja nitafute swala dogo tu, mbona chapo. Ustazi akaenda kumwambia mwenzake, bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sawa, twende kupeleka kwa mtu fulani. Wakaenda hayupo, wakaenda mwingine hayupo. Huku na huku, wakati kuzunguka, si unajua tena wanaulizia, bwana, tunataka TIN number, tufanye hivi tufanye vile. Wakati wanamuelezea yule mtu akamwambia msubirini kwanza, ni mwanamke, hebu msubirini kwanza, hao watu wapoje? Hao watu wako hivi, wako vile, wako vile. Akamwambia nyinyi kwanza shukuruni, yani mumshukuru sana Mungu kukutana na mimi. Kwa nini? Wao watu sio watu wazuri na hamna cha kwenda kutoa darasa sijui la ukatili wa kijinsia. Hao watu wapo special, wametumwa kwa ajili ya maostazi na kazi yao ni kuwafanya maostazi wawe mashoga, tena kwa lazima. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio mmeonekana mnapinga sana masuala ya ushoga misikitini, kwenye mavyuo mnapinga sana masuala ya ushoga kuliko upande wa pili wa dini nyingine hizi. Wao wametulia tu. Sasa wanachokifanya sasa hivi wanawakamata wanakuja kama hivyo. Ukishakubali kwenda huko Chanika sijui wapi, ukifika kule hamna cha mkutano, utachukuliwa hoteli, utaambiwa poa hapa kwanza, kesho tutakuingiza hapo kwenye huo mkutano, kwa sababu leo kuna hiki kuna kile, labda mkutano kufanyika. Wewe kwa kuwa umeshaaga nyumbani na pesa kidogo umeshapewa, unaona hawa ni watu wazuri tu, hamna shida. Unachukuliwa hoteli, unachukua chumba pale, unalala, unaletewa mavyakula gharama gharama. Yale mavyakula unayoletewa ndio wameweka kemikali zao za homoni za kike, ndio wameweka vile vilevi ambavyo vitakulevya wewe. Baada ya muda watakuja wale jamaa watakushughulikia wewe, mtoto wa kiume. Mwisho wa siku watakupiga na picha, wewe utakuwa hujitambui, mavyakula yale yameshakulevya kutokana na vitu walivyoviweka huku na kule. Baada ya kuzinduka wewe ukijikuta ushafanywa vile, utaambia bwana, sikiliza hapa sisi ndio tumeshakufanyia hivi na picha tumeshakupiga. Sasa kama wewe utaendelea swala la kutupinga sisi masuala ya kueneza ushoga, sisi picha zako tutazisambaza na video zako tutazisambaza, na tunataka sisi wewe utusapoti sisi kuanzia sasa hivi. Hata ukisikia sehemu mara watu wanaongelea masuala ya ushoga, usiwe mtu wa kupinga. Na vile vitu vilivyokuwa umekula bado vinakuwa vinaendelea kukuathiri katika mwili wako, kwa sababu vinaendelea kukufanya wewe ujisikie hamu ya kufanya kile kitu tena. Na kufanya vipi? Na wewe ndio unataka ufanye, kwa sababu ndio tayari vile vitu vimeshakuwekea homoni ya kike. Kwa hiyo yule ustazi baada ya kuambiwa hivyo akasema, he, kumbe yule mama akaambia nendeni mkasali sana, Mungu anawapenda nyinyi. Mpaka kufikia hatua ile jamaa kutaka TIN namba, mnahangaika kukuacha wewe tena hivyo ukatafuta akaunti. Yaani Mungu alikuwa anakunusuru, anatia vikwazo. Nendeni mkasali sana, Mungu anawapenda nyinyi. Ustazi kurudi kuja kuhadisia pale msikitini, yani watu wote wamechoka. Ijiulize kama ndo ingemtokea akafanyiwa hivyo ingekuwaje? Na yule mama anasema mpaka sasa hivi na idadi ya watu 24 maustazi ambao wamefanyiwa hivyo 24. Yaani na maana wewe sijui ulikuwa unaenda kuwa 25 au zaidi.
Kwa hiyo nendeni mkawaambie na Waislamu wenzenu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, msikae tu kimya. Vielelezo vimeshaonekana, vithibitisho vimeshaonekana. Huyu mama baada ya kutoa hiyo statement kwamba kuna hiki, kuna kile. Sasa mimi kama Muislamu nilimepokea kwa Waislamu wenzangu msikitini, na mimi jukumu langu ni kuwaambia Waislamu wenzangu kuna wengine wapo Kibaha, wapo Chanika, wako Mbagala, wako Morogoro, siwezi kuwafikia wote, ila kwa kutumia hizi clip na simu zetu jamani, na mitandao yetu ya kijamii tunaweza kuwafikia Waislamu wenzetu wengi, kwa sababu wanaweza kaona kama dawa wameshashindwa, watahamia mkoa mwingine. Hivyo ustazi akishakuwa hivyo tena kuna nini tena hapo? Kuna ustazi tena hapo? Ndio watu tunaswalisha na maustazi, unashangaa mara ustazi vipi? Hem jamani, tuokoeni ndugu zetu, tuziokoe nafsi zetu na ndugu zetu mnaowapenda. Naomba msambaze hii clip, ili swala sio la masiala. Maana kuna watu wengine watasikia watasema hiyo masuala ya kuzusha. Haya si masuala ya kuzusha. Kama wewe utapuuzia puuzia, kwa sababu hata utafika kwa Mungu utaulizwa, kulikuwa na moja, kuna mbili, kuna tatu, ulikemea vipi? Mimi niliona tu Mungu kama utani masiala, mimi nikaachana nalo. Mimi Mungu niliwanusuru ndugu zangu moja, mbili, tatu. Sasa jamani, naomba msambaze klipu hii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kayfa TV Online Islamic Channel.
Kayfa TV Online Islamic Channel.
Kayfa TV Online Islamic Channel.